Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa Toka Zamani TV, udukuzi wa magazeti wa sawa kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na asante kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni bunge la ng'aka deni la ATCL, kamati yakataa hesabu zake, yashauri serikali linusuru lisife. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ni bilioni 472.8 deni la ATCL. Mwananchi limeandika familia ya mzika Hamza usiku, risasi za chelewesha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika CCM wapinzani wavutana, kauli ya IGP Sirro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyekutwa na mafuvu apanda kizimbani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwaka mmoja wa mafao ya ziupa benki ya NMB. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika usikilizwaji kesi ya ugaidi Mbowe wenzake waiva. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Washauri mambo matano kauli ya Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi katika michezo limeandika wananchi tupo tayari. Hapa kuna picha ikionyesha wachezaji mbalimbali wa timu ya Yanga wakiongozwa na Heritier Makambo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Uhuru. Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni gesi mambo safi, usambazaji gesi asilia nyumbani katika magari washika kasi, wanufaika ongezeka, huku wenyewe wakitoa ushuhuda wa unafuu wa maisha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. TPDC yatangaza vituo kujengwa feri Goba, Upanga, UDSM na Kibaha, lengo ni kusogeza huduma kwa watumiaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Gazeti la Uhuru limeandika Majaliwa agiza magogo 8,004 yapigwe mnada, ni yale yaliyovunwa kinyemela katika msitu wa hifadhi, amuru wanaohusika wakamatwe, wananchi waonywa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika makamu wa rais Zanzibar ashukia upotoshaji chanjo COVID-19. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia kuitangaza Tanzania kimataifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika mabilioni ya Samia ya mwagwa majimboni kujenga barabara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vyama vya siasa nchini kuhakikiwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Majira mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni hospitali zapewa onyo bima ya afya kwa wote, ni zile zinazojaribu kukwamisha mpango huu wa serikali, vinginevyo wamiliki watazigeuza hosteli. Serikali yatenga bilioni 149 za mpango huo. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu watumia uchaguzi Zambia kuifunda Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika mwenyekiti CCM Mara, vigogo wa dini endeleeni kumwombea Rais Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika Rais Samia NMB wamekuwa nami tangu kuanzishwa tamasha la Kizimkazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Zitto aja kivingine uongozi ndani ya TCD. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Gwajima tozo miamala ya simu kutikisa bunge. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Magomeni Kota wamlilia Samia kupigwa kalenda makazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika hatimaye Hamza azikwa Dar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Gazeti la Nipashe limeandika mchungaji miezi 18 jela, faini milioni 3 kukataa kupeleka watoto shule. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bunge la baini utata mkataba wa ATCL TCFA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ukaguzi vyama vyote vya siasa kuanza leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Magomeni Kota wamlilia Samia kupigwa kalenda makazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Mahakama Kuu kusikiliza kesi mbili za Freeman Mbowe leo na kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Ndayiragije ahidi kuipaisha Geita. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Jamvi la Habari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni vyama vya siasa kuanza kukaguliwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vitaanza kukaguliwa vyama vyenye ofisi jijini Dar es Salaam kwa vyama vilivyo Zanzibar kuanzia Septemba 13, 2021. Ukaguzi utaanza kwa vyama vilivyopo Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu awazawadia milioni 2 walimu kwa kujitolea kufundisha Tabora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Rais Samia tangu kuanzishwa kwa tamasha la Kizimkazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika wafanyabiashara Singida wahimizwa kuvaa barakoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni raha karaha za korosho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Fursa za uwekezaji TIC SGR, Dar yaanza kuwa jiji la gesi asilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia siku ya wananchi, mirathi taratibu zake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Mwangaza limeandika mipango ya kifedha kwa maisha ya wastaafu, ACT yataka tume ya kimahakama mauaji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Mwangaza likiandika Hamza aliwaza nini kuwa askari polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na sasa ni wasaa wa kuangalia habari za michezo na burudani katika magazeti nilionayo. Ninalo gazeti la Championi Jumatatu lenyewe limeandika ama kweli Makambo arejea na bao la kideoni na matokeo Juma Diarra Moloko ni watu huyu Manara kama alikuwa Yanga miaka 3. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika watumie jezi mbili tofauti mechi moja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Lakini pia Champion limeandika Simba SC warejea Dar kimya kimya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Limeandika Mo ampa masharti magumu Gomez Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kwa Mkapa kwa tapika, Makambo aanza kuwajaza Manara, Juma wafunika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wa mbele likiwa limepambwa na picha mbalimbali za mashabiki wa Yanga wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kufuzu kombe la dunia Septemba 2 ni Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.